Kwa baraza kuu la maakida maliwali manani mbele ya DC wanakusanyika mbele ya mkuu nani, chini pale chini ya mti ule panafyagiliwa popote hapo, pana meta meta hapa, sio hivi safi kabisa, Kivinje inapendeza.
Aha. Ili jumba hili mti ule. Ah. Aha. Ndiyo, ndiyo. Aha.
Basi
Mhm.
Enzi upate kuweka taka hizi.
hii ipatikane wapi? Pana lambo asubuhi na jioni hapa, fanya mchezo ni sasa hamna hapa.
Eh bwana. Eh. Aha.
Mzinga tunaonekana mmoja pale na mmoja ulikuwa hapa.
Ndiyo.
Bana yako ya chama.
Maskini,
Anachukua mabofu ya wakoloni bwana mzee. Mungu huyo bwana.
masikini. Sasa
Mm.
huku ni kuonekana kwamba kweli ardhi itakufa itakapokosekana mvua, na inaweza ikafufuliwa itakaponyesha mvua.
Ndiyo, ndiyo. Eh. Kabisa.
Sasa mji huu unahitaji mvua
Naam. Kabisa.
ha?
Kabisa.
Kama itapiga mvua basi utafufuliwa mji, utakuwa mpya.
Mm. Mm. Ndiyo.
Waila kama ukame utaendelea, basi hali itazidi kudidimia tu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Mvua ya binadamu ni ile ya kiroho, hii ya kunyenyelezea ardhi.
Mm. Ndiyo. Sawa sawa.
Kwa hiyo watu wa Mwenyezi Mungu kama waipokee dunia hii ya Waislamu wanapokea, ambayo ni mvua ya kiroho.
Mm. Mm.
Waislamu wa mji utarudi aya ya Qur'ani inasema tunapowanyenyelezeni mvua basi ardhi inafufuka, lakini unapokuwa ukame ardhi inakufa. Huu si umauti ule mzima ule. Sasa ngali bado wanasema oh, sisi Uislamu tunaendelea tu, kuna tofauti gani? Oh, mtume mwingine sisi hatumtaki, hatuna haja eh?
Kwani babu mimi ndo.
Ulijenga ukuta wakati wa kulia.
Aha. Hii yote ni pwani ya Kilwa Kivinje. Hapa ni eneo ya Bomani hapa Kilwa Kivinje, eh?
Hapa ni Kilwa Kivinje mjini, hapa ndio Bomani.
Mm.